Ulaya ni bara la Ulaya ambalo linaonekana liko limeadvance kuliko mabara mengine kwa mambo mengi sana, teknolojia na kila kitu na kanchi ambazo ni tajiri sana na bara la Ulaya, na baadhi nyingine sio tajiri, lakini ziko kwenye uchumi ambao alhamdulillah zinajiweza, unajua. Sasa ukiangalia hili bara bana ni bara ambalo lakaa wakazi wake ni weupe. Wakazi wake ni weupe, na ukiwaangalia weupe wao ni wazungu, tuwaite wazungu. Watu wengi wanajiuliza mzungu ni nani? Wazungu ni watu aina gani? Wazungu ni wakazi wa bara la Ulaya. Japokuwa kuna wazungu wanaopatikana nje ya bara la Ulaya kama vile Australia, New Zealand, Canada, Marekani, na wanapatikana wazungu lakini hawapatikani bara la Ulaya. Lakini chimbuko la wazungu asili yao ni Ulaya, bara la Ulaya. Sasa hili bara la Ulaya wazungu wale watu wanachanganya kidogo kuwafahamu wazungu wapi ni wapi, yupi ni yupi, na mzungu yupi ni nani. Na lakini wenyewe wanatofautiana na wanatofautisha, wanajielewa kwamba mimi na huyu kuna tofauti, na kuna ubaguzi pia katika jamii ya wazungu kuliko unavyofikiria wewe. Labda unasema wazungu wanavyoonekana wao ni wamoja, yani wazungu wote ni wamoja. Hapana, wazungu wana race tofauti tofauti kutokana na mionekano yao na tabia zao na zile culture zao. Nao pia ukisikia ubaguzi sio tu wa rangi mweupe kwenda kwa mweusi, pia hata wao kwa wao wana tabia kutengana na kujiona kwamba klasi hii ni klasi tofauti na hii. Kwa hiyo wana utofauti wazungu. Na hata ukiwaona utagundua kwa lugha zao, muonekano na kila kitu, wazungu wako tofauti tofauti. Sasa leo nataka nikutajie wazungu walioko bara Ulaya. Je, wale wazungu wa bara la Ulaya unaowaona wanagawanyikeje kutokana na makabila yao na utaratibu wao na historia yao inaweza kawagawanya vipi? Je, ni lugha gani zinatumika bara la Ulaya? Ulaya hawana lugha moja kama wanavyosema Afrika. Afrika bana lugha sio moja, lugha zimegawanyika, lugha nyingi sana. Na bara la Ulaya liko hivyo hivyo, kuna mgawanyiko wa lugha na makabila kutokana na nchi au watu wanazokuwepo. Sasa leo nakutajia aina za wazungu walioko bara la Ulaya. Wazungu wanaopatikana kwenye bara la Ulaya ni wazungu aina gani? Unaona? Sasa leo nitakutajia, unajua kwanza kabla ya muonekano pia, ili mtu aitwe mfulani kama Mwarabu, Mzungu, Muhindi au Mwafrika au mtu aitwe Mlatini, kwanza kabisa ni lugha. Lugha ndio inasababisha mtu aitwe mfulani. Kwa mfano ukisikia Mwarabu, maana yake Kiarabu inafanya uwe Mwarabu pia. Kubwa ni lugha unayotumia. Kiarabu kinafanya uwe Mwarabu. Kabla ya muonekano wako tunaanza na lugha unayoitumia. Je, wewe ni Mwarabu kwa maana unatumia lugha ya Kiarabu au una asili ya Kiarabu na tamaduni za Kiarabu? Na wazungu nao ndio hivyo hivyo kwamba wamekaeje kaeje. Lugha ndio inafanya kumgundua huyu ni nani. Sasa hawa wazungu wamegawanyika. Tunaanza na wazungu waitwa Germanic. Hawa Germanic bwana ni aina ya wazungu ambao wanapatikana katika bara la Ulaya. Hawa sasa unawakuta wanaitwa wa Danish, wa Dutch au wa Holanzi, wa Denmark, wa English, wa Uingereza, wa Faroese wako hapo, wa Frisian wako hapo, Wajerumani wenyewe wako hapo, Gutnish wako hapo, Helsinki wako hapo, Icelandic wako hapo, Limburgish wako hapo, Low Saxon wako hapo, kuna Luxembourgish, hao ni wazungu. Lakini kuna Norwegian hao wako katika hiyo Germanic. Scots wako kwenye Germanic, Swedish wako kwenye Germanic, bila kusahau Yiddish hao wanapatikana huko. Lakini pia kuna wazungu wetu Afrikaans ambao walikujaga huku ambao ni wakaburu, wako bara nje ya bara la Ulaya, hao nao ni moja waitwa wa Germanic. Ndio maana wakati wa ubaguzi wa rangi unaona kabisa wazungu hawakuwahi kumwacha mkaburu, wakiamini wao ni jamii ya wa Germanic. Yani wazungu wanapatikana kwenye nchi hizi hapa, yani Norway, Scotland, Sweden, Luxembourg, Finland, Ujerumani yenyewe, Denmark, Uholanzi, Uingereza, Lamborghini, Luxembourg, not Lamborghini, Luxembourg, Iceland. Hawa ndio wazungu waitwa Germanic. Unaona, kuna aina nyingine ya wazungu hawa sasa wanaitwa Romance. Romance. Hawa Romance wanapatikana huko katika wanaitwa Romanian, yani wa Romania wako hapo, Apitan, wa Catalan au kusema Catalonia, Corsican, French au Wafaransa wanapatikana huko. Kama wengine wakati Langues wako huko, Doel wako huko, Friulian wako huko, Galician wako huko, Intro Romanian wako huko, Italiani wako huko, Ligurian wako huko, Ladino wako huko, Magdaleno Romanian wako huko, Occitan wako huko. Wanakuja Portuguese au Wareno wako kwenye jamii ya Romance. Romanian wenyewe Romansh, Sardinian, Spanish na Venetian. Hao wanaitwa Romance. Hawa ni wa Romance, yani wazungu aina ya Romance ambao wanapatikana pia baadhi ya sehemu za bara la Amerika.
Pia utawakuta wazungu wa namna hiyo. Ukiangalia muonekano wao kidogo na lugha wanaotumia ni kizungu cha aina nyingine. Yaani ukichukua wa Romance wanakuta wanaongea unakuta wako wanachanganya na Wakitaliano, wapo Wareno, Romania wenyewe, au ni jamii nyingine, au Wahispania au wa Venetia, au jamaa waitwa Romance. Unaona ni aina nyingine ya wazungu. Lakini kuna wazungu waitwa Slavic. Unaona Waslava au Waslavic. Wazungu ni Belarusian wako hapo, Bosnia wako hapo, Bulgaria wako hapo, Czech Republic wako hapo, Kashubian wako hapo, Macedonian wako hapo, Polish au Poland wako hapo kwenye Slavic, bila kwa sababu Warusi au Russian au ni wa Slavic. Russian wako hapa, Serbian Croatian wako hapo, Silesian wako hapo, Slovak au Slovakia wako hapo, Slovenian wako hapo, Serbian wako hapa, Ukrainian wako hapo kwenye kundi la watu wanaitwa Waslavic. Aina nyingine ya wazungu tena hiyo inapatikana bara la Ulaya. Lakini hajaishia hapo. Wako wazungu wanaitwa Baltic. Baltic. Baltic ni aina nyingine ya wazungu tena. Wako Latvian, Lithuanian, Samogitian na Latgalian. Hao ni aina nyingine ya wazungu wanaitwa Baltic, wa Baltic. Unakuta huko Latvian, Lithuanian. Unaona? Samogitian kama nilivyokuambia na Latgalian. Alafu kuna wazungu wengine wanaitwa Celtic. Wazungu wanaitwa Celtic ni jamii nyingine tena ya wazungu. Wako Breton, Cornish, Irish au Ireland, Manx, Welsh au Wales, visiwa vya Wales, bila kwa sababu Scottish. Wa Scottish kuna jamii ya Scottish wanaitwa wao ni wa Celtic. Scottish Gaelic, sio wale wa Scotland ambao tumesema mwanzoni wako jamii ya Waingereza. Hao ni Scottish Gaelic wako hapo. Lakini kuna aina nyingine ya wazungu tena inaitwa Iranic. Iranic ni jamii fulani ya wazungu ndogo, wako Ossetians, Tats na Caucasus. Au jamaa wanaitwa Iranic. Lakini kuna lugha inaitwa Indo-Aryan. Hawa ni zile lugha ambazo zinapatikana kule Roman. Yani Roman, yani wazungu wa jamii fulani hivi wana lugha yao nyingine. Sasa hao ni jamii nyingine ya wazungu. Lakini kuna wazungu wanatumia lugha inaitwa Uralic language, au ni jamii nyingine ya wazungu. Hawa wanachanganya na Estonia, wa Finnish, jamii nyingine ya Finnish, yani wachile mbali wa Finland wamegawanyika na wenyewe. Hungarian, Komi, Livonian, Mari, Moldavian, Sami, Samoyedic na Udmurt. Hao wanapatikana katika jamii nyingine ya wazungu wanaitwa Uralic language, wanatumia Uralic language. Alafu kwenye wazungu hao kuna wazungu wanaitwa Turkic language, yani wazungu wa Turuki. Hao wanakuta Azeri, Bashkiri, Chuvash, Gagauz, Kazakh, Kazakhstan kule, Nogai, Tatari, Turkish yenyewe Uturuki, Crimean Tatari. Maeneo ya baadhi ya Crimean Tatari kule wanatumia Turkish language, au pamoja na Waturuki wenyewe, ni jamii nyingine ya wazungu. Lakini kuna wazungu wa Semitic language, wanatumia Semitic language. Unaona? Au ni jamii tena ya wazungu wachache. Hawa jamaa wanasemekana asili yao wako huko mashariki ya Uturuki, lakini ukiangalia pia wanaweza wakaitwa Caucasus, lakini ukiangalia wana asili ya ni wale wazungu wanapatikana Uturuki, lakini wana asili ya Kikristo sana wengi wao. Lakini inasemekana pia ni Waebrania waliohamia kwa miaka mingi. Wanahesabika kama ni Mayahudi waliohamia upande wa Uturuki. Hao ni jamaa wanaitwa Semitic language, wanatumia Semitic language. Lakini wanasema pia wanatumia lugha ambayo ni Aramaic. Anasema Aramaic, yani wanasema Neo Assyrian ni Neo Aramaic. Unajua Aramaic ni kile kilugha ambacho Kiaramu kilitumika miaka ya nyuma. Anasema Yesu alitumia hii lugha, lakini sasa sio ile ya zamani, wenyewe wamebadilisha sana hii lugha. Wanapatikana huku, watu ni Waebrania hivi, hawa wanapatikana huko hata visiwa vya Malta unakuta wazungu namna hii, visiwa vya Malta huko unakuta wazungu namna hii. Lakini baadhi yao pia wanatumia lugha ya Kiarabu. Wazungu hao wako huko bara la Ulaya. Ni hawaeleweki kidogo, lakini nasema ni wahamiaji wengi walikimbia kutoka Middle East wakaja huko Ulaya ya Uturuki, wakajikita pale na visiwa vya Malta, visiwa vidogo vidogo kule Malta wanapatikana kwa wingi, ni wazungu fulani hivi. Ukiwaangalia wanasema ni Waebrania, asili yao ni wa Kiebrania, lakini wengi walikimbilia upande wa Uturuki. Ni aina ya wazungu. Alafu na wazungu wanaitwa Kartvelian language. Hawa tena wanapatikana huko South Caucasus, lakini ukiangalia ni aina nyingine ya wazungu tena wa Georgian wako huko, Zani Megalian wako huko na Lazi, wakina Svani wako huko.
Aina fulani za wazungu. So ukiangalia kuna wazungu tunaita Northwest Caucasian Language. Hawa jamaa kuna kuta wazungu wa Abkhaz, Abaza, Kirasian, Kabardian na wengine wengi. Sasa hawa wasikuchanganye sana. Alafu kuna wazungu wanaitwa North Caucasian Language. Hawa wanapatikana Avar, Chechen, Dargin, English, Lak, Lezgian. Hawa ni wazungu. Hawa wazungu hizi lugha zinatofautisha. Lakini ukiangalia lugha zinazotamba bara la Ulaya miongoni mwa wale wazungu ni kiongozi kizungu cha Hispania, Kifaransa, pia Kiingereza kinatamba sana huko. Hao ndio wazungu ambao unakuwa ufahamu kama wanagawanyika gawanyika kutokana na resi zao. Ukiona mzungu mweupe basi kafiri mzungu huyu ni mweupe, basi ni hivyo hivyo tu mzungu. Basi wazungu wale pia wanabaguana na hawaelewani kutokana na resi zao. Kila mtu ana utaratibu wake pale. Unaona? Kwa hiyo bado usichanganyikiwe sana, wazungu wako tofauti tofauti. Unakuta mzungu unamsemesha wewe, unakuta unaongea na mzungu Mturuki mwenye asili ya Kiebrania. Sasa sio Mjerumani, sio mzungu wa Ufaransa wala sio Romance, basi usichanganyikiwe. Anza kama mimi sijui chochote kuhusu hicho kitu. Kuna wazungu wengine hata Kiingereza hawakielewi chochote. Wa Baltic kama nilivyokuambia, utasoma huko na utasikia kwa makini sana, utaelewa ni kitu gani nakiongea hapo. Tukutane wakati mwingine. Majina yangu ni Silas Faustin Nditi.